Tunakubariki Baba yetu wa mbinguni, muumba mbingu na ardhi, wewe uketie juu ya kiti cha enzi, haufananishwi na kulinganishwa na chochote. Sante kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetupa. E Bwana, tulikuwa tumelala mithili ya waliokufa, lakini kwa neema yako umetuamsha tena asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeamua kuanza nyumbani mwako, ili Bwana kila takaloliendea tuende kwa nguvu zako. Twajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Acha nguvu yako iachiliwe kwa kila mmoja aliyeingia nyumbani mwako asubuhi ya leo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, libariki neno lako na bariki hatua zetu, ziongozwe na wewe Bwana, maana wewe ni Mungu tufundishaye ili tupate faida. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba tukiamini, amen. Makofi kwa Yesu, haleluya. Asante sana waimbaji, Mungu awabariki. Naweza ukaketi. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ametupa kuanza siku nyumbani mwa Bwana, na tunaendelea kupata somo letu fupi kuhusiana na namna ambavyo mavazi ya kiungu yana uwezo wa kukusaidia. Tulianza kwa kuangalia umuhimu wa mavazi kwenye maisha ya mtu, kwamba mavazi yanamstiri mtu, mavazi yanamtambulisha mtu, lakini pia mavazi yanamlinda mtu kutokana na mazingira mbalimbali. Na tuliona ambavyo mavazi hayakuwepo kwenye bajeti ya Mungu wakati wa uumbaji. Mungu alipomuumba mwanadamu hakukuwa na mavazi. Mavazi yalianza baada ya anguko. Kwa hiyo tumeanza kuangalia aina ya mavazi ambayo mtu anakuwa nayo toka anapozaliwa. Tuliona vazi la kwanza mtu anavikwa akiwa mtoto mchanga. Hili vazi unavikwa bure, halina gharama yoyote, kwa sababu wewe ni mtoto mchanga, haujitambui. Jana tukaanza kuangalia vazi mtu analopewa na baba yake, tukirifaa kwa Yusufu ambaye alishonewa kanzu ndefu na baba yake. Tuliona kwamba vazi lolote au baraka yoyote unayoipata kutoka kwa mzazi yenyewe ina gharama. Lazima kuna kitu ambacho ukifanye, vinginevyo utaondoka nyumbani na mikononi mwa baba yako ukiwa uchi. Ukiwa uchi maana yake nini? Ukiwa hauna radhi ya wazazi. Wazazi wako hawajawahi kusema ubarikiwe. Kwa sababu gani? Baraka hizi zinakuja kwa utendaji. Vazi hili la pili linakuja kwa utendaji. Yusufu alipewa vazi hili na baba yake. Namba moja, alikuwa anamletea habari zao mbaya. Kaka zake wakifanya mabaya kwenye machungani, Yusufu anamwambia baba yake. Kwa baba yake akampenda kwamba huyu kijana ni kijana mzuri, anajali mali, ananijali mimi. Baba yake akampenda. Lakini tuliona pia kwa sababu alikuwa mwana wa Raheli, ambaye Raheli alikuwa mke mpendwa wa Yakobo. Lakini tuliona pia kwamba huyu mtu Yusufu, kwa jinsi ambavyo Bwana alikuwa amempaka mafuta, ndivyo baba yake alimpenda. Kwa hiyo tukasema tufanye nini na sisi kwa baba zetu? Tuna baba zetu wa kiroho, tuna baba zetu wa kimwili, na tuliona kwamba baraka ziko kwa baba. Hata kama mama yako atakuwa amekusimulia mabaya mengi kuhusu baba yako, muulize akusimulie na mazuri ya baba yako, kwa sababu baraka tangu katika maandiko zinatoka kwa baba. Ndio maana Rebeka aliamua kumchinjia mwanaye kondoo ili apeleke kwa baba yake Isaka, kwa sababu baba ndiyo mwenye baraka. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna vitu vitatu ambavyo unaweza kuvifanya ili upate baraka ya baba. Namba moja tulisema ni chakula. Unasema Isaka, unipe chakula kitamu nile nikubariki. Kwa hiyo tukasema kwamba chakula nyakati zetu, baba anaweza kawa yuko mbali au mzazi wa kiroho yuko mbali. Chakula kinaweza kikawa vocha, inaweza kawa muamala, inaweza ikawa jambo lolote ambalo litaufurahisha moyo wake, na huo moyo wake ukifurahi, lazima aachilie baraka, na hizo baraka zikiachiliwa linakuwa vazi lako kwenye maisha yako. Mahali popote unapoenda unakuwa tofauti na wengine, kwa sababu umetoka nyumbani na baraka. Haleluya, sema amen. Ya, ukiona baba anacheza sana na anafurahia sana binti yake kuondoka, ujiulize, uko kwenye sendi huko umeenda kuoa, Unakuta baba anacheza mpaka kiduku, baba mzazi na familia inafurahia binti yao kuondoka. Lazima ujiulize kidogo, kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi mtu ambaye ni valuable watu hawapendi kumpoteza, na vazi wazazi wanatamani aendelee kuwepo. Ni kweli amefika umri wake, lakini watafurahi, lakini hawatafurahi sana. Mimi baba mkwe wangu alikuwa analia machozi wakati ananikabidhi binti yake. So usipokuwa makini huwezi kupata hili vazi, kwa sababu hili vazi au hizi baraka za mzazi zinakuja kwa gharama. Nipe chakula kitamu nile nikubariki. Namba mbili, heshima. Heshima, heshima ni salamu. Heshima ni kwenda kuviziti. Heshima ni kuwajulia hali. Watoto wa Nuhu walipokea baraka ya baba yao kwa sababu walimheshimu, hawakuwa tayari kufunua utupu wa baba yao. Usifunue utupu. Mungu hapendezwi na aibu. Moja kati ya sifa ya vazi ni kumwondolea mtu aibu. Kwa hiyo walipata hiyo baraka au walipata vazi la baba yao kwa kuheshimu. Na namba tatu, utapata baraka kwa utumishi. Elisha alipokea anointing, alipokea mafuta kutoka kwa Eliya kwa sababu ya utumishi. Mtu yeyote ambaye ana kitu ambacho kinaweza kukubadilisha maisha yako, ana upako, ana neema. Neema inaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja aliye nayo kwenda kwa mtu mwingine kwa vitu hivyo vitatu. Namba moja ni chakula, namba mbili ni heshima, na namba tatu ni utumishi. Huwezi kupokea upako, huwezi kupokea baraka, huwezi kupokea mavazi kutoka kwa mtu ambaye humwamini, kutoka kwa mtu ambaye humthamini, humheshimu na haumjali. Sema amen kama umeelewa. Amen. Sasa leo twende tuangalie vazi la tatu kwenye maisha. La kwanza unavalishwa ukiwa mchanga, la pili unavalishwa na baba, la tatu unavalishwa na ulimwengu. Hili vazi unavalishwa na ulimwengu. Ulimwengu ndio unakuvalisha hili vazi. Hili vazi unavalishwa, ndio maana Waswahili wanasema asifunzwa na mama yake, anafunzwa na ulimwengu. Wako watu walitoka kwenye familia nzuri, watoto wa wachungaji, watoto wa viongozi, lakini walipoingia ulimwenguni, ulimwengu ukawavalisha vazi, na hilo vazi uliovalisha ulimwengu ndo wakabaki nalo mpaka unashangaa, huyu jamani, si tulikuwa tunakuwa naye kwenye Sunday school, huyu jamani, si tulikuwa tuko naye kanisani, huyu jamani, si tulikuwa hivi. Amepokea vazi ambalo ulimwengu umeamua kumvalisha. Na wakati mwingi ulimwengu unapokuvika vazi lake, unajitahidi kulivua vazi ulilovikwa na wazazi, ulilovikwa utotoni, ile akili uliyopewa ya kwamba mche Bwana upate kuishi, mche Bwana, mheshimu Mungu. Vazi la ulimwengu linapokuja linavua yale yote, linayaondoa yale yote na linakuvika mavazi mengine. Hili lilitokea kwa ndugu yetu Yusufu wakati kaka zake walipomvua mavazi, lile vazi refu alilovikwa na baba yake, wakamvua lile vazi, wakaenda wakachanganya na damu, wakaenda kumwambia baba, angalia mwanao ameliwa na simba. Vazi alilopewa na baba yake linavuliwa, vazi alilopewa na baba yake linaondolewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kawaida ambayo katika maisha utapita kwenye mitihani, utapita kwenye majaribu ya ulimwengu ili uone zile baraka ulizopewa kama utakwenda nazo au utazipoteza. Ni lazima upite. Mungu hawezi kumwamini mtu asiyemjaribu. Kabla Mungu hajakuamini lazima kujaribu. Hawezi kukuamini Mungu bila kukujaribu, na anakujaribu kweli kweli. Anasema nitakupitisha kwenye moto, anasema nitakupitisha kwenye moto kama dhahabu, aone kama kweli unapita, ndipo Mungu akuamini. Mungu hawezi kumwamini mtu kirahisi rahisi. Sema amen. Mungu hawezi kumwamini mtu ambaye hajapitishwa kwenye majaribu na akashinda. Mungu pia hawezi kumtumia mtu ambaye hatumiki. Yaani ili Mungu akutumie wewe, lazima uwe bize kufanya mambo yako. Kila mtu aliyewahi kuitwa na Mungu alikuwa bize na jambo lake.
Elisha alikuwa anachunga mifugo. Elia akamwambia nifuate. Alipomfuata akaenda akachinjilia mbali ile mifugo. Akina Petro walikuwa wanavua samaki, ndipo Yesu akawaita. Yesu, ukimwona mtu yeyote ameitwa na anafanya vizuri kwenye huduma, muulize alikuwa anafanya nini kabla ya kuita. Mungu haiti watu wasiotumika kwenye mambo yao. Nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, acha kuvua samaki. Lazima kuna jambo Mungu afanye uache ili uingie kumtumikia. Kama unanielewa useme amen. Kuna jamaa mmoja alimuona Yesu akamwambia Yesu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambiaje? Mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kukilaza kichwa chake. Kwa nini? Huyu mtu hakuwa na la kufanya. Na hapo hapo baada ya kumaliza na mtu huyo, akamwona mwingine akasema nifuate. Yule mtu aliyeambiwa nifuate akawa na udhuru, akamwambia baba, nipe ruhusa nikawaage ndugu zangu. Huyu mmoja hana cha ndugu, anasema nitakufuata. Maana nini? Jobless. Jobless hawatakiwi kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anawataka watu ambao kwenye mambo yao wenyewe they are smart. Kama wangeitwa kwenye government wangefanya vizuri, kama wangeitwa kwenye sanaa zingine wangefanya vizuri. Hao watu ndio Mungu anawaita. Kwa hiyo kabla Mungu hajakucommission kwenye eneo lolote, lazima akujaribu, lazima akupitishe kwenye moto. Oh, huyo dada aliyekuja kukutega getoni lilikuwa ni jaribu lako, limekuja kunyang'anya vazi lako. Ungeshinda, ungekuwa kama Yusufu, ufikie hatima yako. Lakini kwa vile uliangushwa na ile dhambi, maisha yako yamekuwa miserable, hauoni mbele, kushoto wala kulia, umestaki, umekwama kwenye hilo jaribu. Ndio maana neno la Mungu limekuja asubuhi ya leo likukwamue. Yule kaka aliyekuangusha kwenye dhambi, yule kaka alikuwa ni jaribu lako, akakwambia nitakufukuza kazi. Na wewe ulipo compromise kwamba sasa nitaishije mjini, ukaanguka kwenye lile jaribu, maana yake ulimuona yule mtu kuwa wa maana kuliko Mungu, akakupora vazi lako, akakupora heshima yako, ubinti wako, akakupora baraka yako yote, akaenda nayo. Tokea hapo umekuwa mtu mwenye laana, maana imeandikwa, amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Leo ni asubuhi ya kumrejea Bwana. Ikiwa kuna mahali popote ambapo ulipita kwenye jaribu na ukajikuta umeanguka, leo nainuka tena, maana imeandikwa, yako matumaini katika mti, ujapokatwa utachipuka tena, na machipukizi yake hayatakoma. Chipuka tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafasi bado iko ya kufanikiwa madamu unaishi, haujafika mwisho wako bado, bado unayo nafasi ya kutengeneza. That's why you are here today. Ndio maana uko hapa asubuhi ya leo. Bwana amekusudia kukupa mema. Kama unanielewa useme amina kubwa katika jina la Yesu. Amen. So God will test you before trust you. Before trust you, you will be tested. Na mtu yoyote mwenye akili kwenye maisha yake, kabla haujamwamini mtu, jaribu kwanza. Jaribu kwanza. Test before trust. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakupitisha kwa walimwengu ili aone kana kwamba utaendelea kumtumainia na utaendelea kushinda. Wakamtoa lile vazi alilopewa na baba yake la heshima na zuri. Walipomtoa, tunaamini ya kwamba hawakumuuza uchi, walimvika vazi lingine ambalo ni walimwengu kaka zake. Walimvisha vazi linaitwa vazi la utumwa, ambalo hilo vazi likawa limebadili historia ya kwanza kutoka mtoto wa baba apendwaye na kuwa mtumwa. Wapendwa katika Kristo, maisha yana mengi. Naweza ukajikuta mahali ambapo huamini kwamba ni wewe yule yule au ni mtu mwingine. Jinsi ulivyokuwa ukikumbuka maisha yako yalivyokuwa, jinsi ambavyo ulitoka utotoni mwako na leo unavyoishi, ukijiangalia, ukizingatia moyoni mwako, Unawaza hivi mimi ni yule yule au ni mwingine? Ni wewe yule yule, lakini umewekwa kwenye kipimo na Mungu anamwambia Kaini, ninaona dhambi na kuotea mgongoni, sharti uishinde. Na asubuhi ya leo tunapokea uwezo wa kushinda kila dhambi tuzingayo kwa upesi. Kama uko pamoja na mimi useme amen, haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Dhambi sio chakula, unaweza ukaamua kushinda na ukashinda. Dhambi sio chochote, you can decide and you can make it. Na leo ndio siku ya kumake it, na leo ndio siku ya kufanya maamuzi magumu, na leo ndio siku ambayo tunakwenda kushinda kila vazi ambalo adui amekuvika. Unatembea na vazi ambalo sio lako. Lile vazi ambalo wazazi wako walikuvika limetolewa, limepewa vazi lingine, kiasi cha kwamba hata wewe mwenyewe unapoishi mchini huku, ukirudi nyumbani kwenu huwezi ukavaa, huwezi ukaishi kama unavyoishi, kwa sababu kuna maisha mapya mengine ambayo ulimwengu umekupa, ambayo sio sahihi, sio ya kwako. Kutoka kwenye kanzu nzuri aliyoshonewa na baba yake, leo amepewa mavazi ya utumwa. Na haya mavazi ya utumwa sio kwamba yuko kwenye safesi, ametupwa shimoni, yuko ndani ya shimo, yuko huko shimoni, yuko peke yake shimoni, yuko huko. Na bahati nzuri ile birika haikuwa na maji. Kama ingekuwa na maji, labda angeweza kuzama, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi naye, hawezi kufa. Anatolewa shimoni, anauzwa kwa Wamidiani, amevalishwa vazi ambalo sio la kwake. Mtoto mpendwa wa baba amekuwa mtumwa. Wengi mnaonisikiliza asubuhi ya leo, umevalishwa vazi ambalo sio la kwako, vazi ambalo sio la kwako. Yaani maisha unayoyaishi, chumba unachokaa, ukijiangalia na ndoto unazoota na akili ulio nayo na uwezo ulio nao, ukiviangalia haviendani. Unaona kabisa kwamba haya maisha sio ya kwangu, lakini unashindwa ufanye nini ili utoke hapo ulipo, usiendee ndoto zako. Kitakachokutoa hapo ulipo na kwenda mahali pale, lazima hilo vazi ulilovishwa, hilo vazi ulilovalishwa ulivue. Umevalishwa vazi kwamba wewe huwezi kufanya cha kwako mpaka uwe chini ya mtu. Ndio maana kuta mtu analipwa 150,000 na anatumikishwa kazini masaa yote. Ukimwangalia alivyo shapu, akili alionayo kwenye biashara, hata angechukua maji angeuzia watu wa malori, angetengeneza hela kubwa kuliko hiyo. Lakini amevalishwa vazi kwamba bosi ndo ananiweka mjini, hawezi kuwaza nje ya boksi. Maisha yake yanakwenda hivyo. Pamoja na mshahara mdogo anayopewa, ananyanyaswa, anatukanwa. Pamoja na mshahara mdogo anaopewa, anapigwa mpaka vibao, lakini anasema sina namna, maana huyu ndo bosi ananiweka mjini. Nimekuja nitangaze asubuhi ya leo, huwekwi mjini na bosi, unawekwa mjini na Mungu aliyekuumba. Hilo vazi la utumwa ulilovalishwa, Bwana ana uwezo wa kukuvisha vazi la heshima, vazi la sifa. Sema amina, haleluya, kama unanielewa, katika jina la Yesu. Liko vazi umevishwa. Kulikuwa na kaka mmoja alikuwa ameajiriwa kwenye industry ya kupiga picha. Piga picha mzuri, piga picha mzuri sana, lakini alikuwa anafanya kazi kwa bosi wake ambaye hajamlipa miezi sita. Miezi sita hajamlipa, lakini huyu huyu mtu ambaye hajalipwa ndo anatumwa kwenda kukata tiketi ya ndege, sio kwenda Ulaya. Bosi anaenda Iringa, anakata tiketi ya ndege na anamtuma mtu ambaye hajalipwa miezi sita akamkatie tiketi. Na yule kaka hata akiambiwa, wakati huo ulikuwa kipindi cha uchaguzi, wanamwambia bwana, lete CV zako, kuna mbunge anahitaji mpiga picha, lete CV, lete barua. Hey, kwani hata barua yenyewe anaandika? Haandiki, analikuta tu mzito, alikuta tu mzito, yani hawezi kuondoka, amefungwa. Nisikilize vizuri, usipokuwa na nguvu ya kuwa mtu wa maombi, mtu wa kufunga na kuomba, unafungwa. Mtu yoyote ambaye hafungi na kuomba huwa anafungwa. Unafungwa mahali ambapo huinui mguu wala mkono.
Kijamaa kimekuchosha kwenye maisha, mahusiano yanakuumiza, lakini huwezi kumwacha, unalia na yeye, mimi jamani, lakini mwe yuko moyoni, mkuki unichome moyoni, nimekufa nimeoza. Hujafa, umeoza wewe. Ni kwamba tu akili yako imefungwa. Unamhitaji Kristo kwa kufunga na kuomba ili vile vilivyokufunga viweze kufunguliwa. Kwa alikuwa amefungwa, hawezi kwenda kushoto wala kulia. Kilichomkomboa, wakati mmoja mimi nikafanya mahubiri, akanitengenezea klipu zangu zikawa nzuri sana. Alipotengeneza zile klipu nikaanza kuongea naye, akanishirikisha hilo jambo. Tulipoomba naye, Mungu akambadilishia vazi, hata hakuniaga. Nikamwona yuko kwenye Precision Air, yuko Mtwara, ameondoka mikononi mwa mtu aliyekuwa amemfanya mtumwa kwa kumtesa miezi 6 alipwi, na bado anaona ni bosi wangu. Lakini Mungu alipomtokea akafanya maamuzi na akaondoka. Asubuhi ya leo sijui ni lipi linalokuumiza, lakini naachilia uwezo wa kufanya maamuzi katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Kila siku unayoingia nyumbani mwa Mungu huwa kuna zawadi Mungu anaiachilia kwa ajili yako. Siku moja nimehubiri namna hii na mama mmoja, yeye anapika chapati. Nilipohubiri habari ya maongezeko, akaenda, alikuwa anakanda kilo 8, akaenda akakanda kilo 11. Watu wanamuuliza, we kilo 11 za nini? Nimelisikia neno la Bwana kanisani, ni siku ya maongezeko. Alipokanda kilo 11 na zikaisha zote. Kwa nini? Alitembea na neno la Bwana. Hili neno la Bwana, ukichukua maamuzi kwenye eneo lolote ulilokuwa umekandamizwa, utamwona Bwana akikuvusha. Maana Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana Mungu anasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ninapokushuhudia ilifanya kazi mahali fulani, maana yake hata kwako inaweza kufanya kazi. Tutakutana siku moja, tutapeana high five, unasema pastor, ulipozungumza siku ile asubuhi, na mimi nilikuwa kwenye mateso, niliamua kufanya maamuzi na leo hii ndiyo matunda yangu. Anajisifia Yakobo, anasema nilivuka Yordani na fimbo, lakini narudi leo matuo mawili. Anarudi na utajiri. Haijalishi ulikujaje mjini, haijalishi umekujaje ibadani asubuhi ya leo, iko neno ya Bwana ambayo hilo neno ukilibeba lina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Bwana apewe sifa kabisa. Neno, sema amina. Nawaambia ukweli, neno linalipa. Sisi wengine tumefanya degree za ulimwengu za kemia huko, tumeziacha kuingia kwenye neno la Bwana. Tulipolisikia neno la Bwana na kuona tumeitwa kwenye hii kazi, hatukuangalia mazingira, tuliliamini neno la Mungu. Ukishindwa kuamini mazingira, mazingira akikataa, wewe liamini neno la Mungu. Neno la Mungu ni amina la kweli. Neno la Mungu liko hai. Ukilisikia neno la Mungu ndani ya moyo wako, ukasikia moyo unawaka, hilo ni neno la Bwana. Ukilifuata mtu wa Mungu, maisha yako yanabadilika. Mungu analeta mawazo, anakupa akili katika mambo yote, ila wewe unasema haya mawazo sina mtaji. Ehe, Mungu akikupa neno, neno ndo mtaji. Acha kutafuta dola na shilingi. Wewe ukipewa neno, neno ndo mtaji. Bwana apewe sifa. Hilo neno uliloambiwa ndo mtaji, ndio litakupa kila kitu. Watu wengi mnapata mawazo kwenye maombi, upo kwenye ibada kama unapata wazo ukafanya hiki hiki, hufanyi. Na changamoto ya vitu vya kimungu, akisema Mungu akikupa wazo, hakuachilii wazo hilo wewe peke yako, anaachilia wazo hilo kwa watu wengi. Sasa yeyote ambaye anakuwa na spidi kwenda kulifanya lile wazo ndio anafanikiwa. Nilikuwa wakati fulani na hudumu kule Lindi, kaka mmoja anafanya kazi benki ya Posta. Benki ya Posta ndio wahusika na mambo ya Empower kwenye Vodacom. Kwa hiyo akawa amefikiria kufungua kibanda cha M-Pesa kwamba sisi tunadili na miamala alafu mimi sina. Akawaza kufungua M-Pesa mahali fulani. Yaani akapiga wazo lake, kitaka kibanda pale, kataka hivi, kataka hivi, kataka hivi. Mwezi wa kwanza umepita hajafanya. Mwezi wa pili anapita pale pale vile vile alivyowaza. Anakuta kabisa kimejengwa kibanda cha M-Pesa vile vile alivyokuwa amewaza. Anasema alishangaa, Akaenda kuchungulia, akauliza, vipi naweza kutoa 600,000 hapa? Sio kwamba nataka kutoa. Yaani nashangaa shangaa, kumbe ndio hivyo hivyo. Mungu amekupa wazo la kupika chapati mtaani kwako, hupiki. Ukikaa siku tatu siku nne utashangaa mtu atapika chapati pale pale ambapo ulipata kwanza. Wazo lolote ambalo Mungu amekupa unatakiwa uwe mwepesi wa kwenda kulifanya. Ndio maana mmoja kati ya silaha za Mkristo ni kufungiwa miguu yenye utayari. Miguu yako isiwe mizito. Kuna watu miguu yao ni mizito kama amevalishwa ndala za tofali za bloku. Kama anafukuzwa kwenye ndoto, mtu mmoja akasema ukiwa unafukuzwa kwenye ndoto unakuwa kama umevalishwa tofali za bloku, yani miguu unavyokimbia, yani unashindwa kukimbia zile ndoto mbaya. Yaani miguu yako imekuwa mizito. Asubuhi ya leo mwambie Bwana, nipe miguu myepesi. Kila wakati nipe wepesi wa kuakti. Ukinipa wazo, nikilisikia neno lako, nikishauriwa, Bwana nipe wepesi, maana niko katika wakati ambao dunia iko kwenye kunijaribu, inataka kunivisha vazi lake. Wanaondoa vazi, mawazo waliokuwa nayo ya elimu yoyote waliokuwa nayo yanaondolewa, yanawekwa mavazi mapya. Usipokuwa makini kusikia sauti ya Bwana, lazima upotee, lazima upotee. Sasa nini unatakiwa kukifanya unapokuwa kwenye majaribu, kwenye kujaribiwa na Bwana, kwenye kujaribiwa na ulimwengu? Kumbuka, moja kati ya ombi muhimu ambalo Yesu alitufundisha kuomba, alisema tuombe tusiingie majaribuni. Na bahati mbaya watu wengi ili ombi hawaombi. Wakishaomba mahitaji, Bwana nipe hiki, Bwana nisaidie hiki, nisaidie hiki, nisaidie hiki. Lakini lile ombi la usitutie majaribuni, Bwana niepushe na majaribu, hawaombi. Na wengine wamefika mbali zaidi, wanasema majaribu ni mtaji. Ungekuwa mtaji, Mungu asingekwambia omba usiingie majaribuni. Majaribu sio mtaji, ndugu yangu. Majaribu ni mabaya. Majaribu yanapoteza hatima za watu. Ukishindwa, Yesu mwenyewe anatuambia kwenye sala ya Bwana, kila muombapo salini hivi, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Ndio maana unajikuta kila jaribu likija, wewe parakata parakata na ndu, parakata parakata na ndu, yani umeshaanguka. Hicho kilikuwa kitendawili cha kule kwetu. Kitendawili cha kwetu tunasema parakata parakata na ndu. Jibu lake lilikuwa ni parachichi. Kwa nini? Kwa sababu parachichi inapodondoka kutoka kwenye mti lina athari ya majani ndio linadondoka chini. Kwa hiyo wewe parakata parakata na ndu kila siku, kwa sababu you have no time kumwomba Mungu akuepushie na majaribu. Kakija tu aka chali, kakija tu aka chali. Sisi wenzako wakati wa ujana tulikuwa tunamsihi Mungu, Mungu kuliko kutenda dhambi, kuzini, bora unichukue nirudi kwako. Bwana niepushe na majaribu. Amen. Anakuja mtu amejipanga kukuangusha, anaanguka yeye. Kwa nini? Kwa sababu maombi yako yanakulinda. Yako maombi ambayo yanakuwa akiba kwenye maisha yako unavyoomba. Majaribu, lijamaa limejipanga, lazima nimwangushe dada fulani. Kadada kana pretend kahuni kabisa, kamekuja hapa kanisani kanataka kakunase. Bwana niepushe na majaribu, Bwana niepushe na majaribu. Unashangaa, unaangalia message yako, unaitwa James, kamekutumia message, mpenzi Juma, I love you so much. Sasa unafikiri kwamba Juma ndo imekosea, imekuwa James? Hakuna. Ndo yale maombi unayoombaga, Bwana uniepushe na majaribu. Na majaribu ndo yanaepuka hivyo. Mungu ndo anakuepusha hivyo, ila sasa wengine wang'ang'anizi. King'ang'anizi, unamuota kabisa partner wako, mtarajiwa wako, anakubeba mzima mzima kwenye bega, mzobe mzobe, anakupeleka kaburini, anakufukia, anakushindilia kabisa hivi, unalalamika, anakushindilia. Ukiamka unasema ni ndoto tu, ni ndoto tu. Yaani mpenzi wako ambaye unataka kumuoa, unataka kukuoa, unamuona kabisa anakuchoma likisu. Unaomba nihurumie, akuhurumii. Ukiamka unasema ni ndoto tu. Sio ndoto tu. Anaepusha watu na majaribu, ndo anakusaidia hivyo. Ndo anataka kukusaidia, lakini unakomaa. Niamini mimi, madamu umeamua kumtumikia Mungu kwenye mahusiano yoyote, kwenye ndoa yoyote, wewe ambao hujaolewa, hujaoa, hakuna wakati Mungu utakuja kumlaumu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akianza kukuletea za kuleta kwenye ndoa, utakuwa unakumbuka, ila lakini mimi simlaumu Mungu. Mungu alikuwa amenionyesha kabisa, alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki, nikafikiri atabadilika kwenye ndoa. Hawabadilikagi kwenye ndoa. Hakuna mtu anabadilika kwenye ndoa. Vile mnavyoishi leo, kama ni mapepe, kama ni chipema, Kama ni hivyo ndio atakuwa akipenda hivyo hivyo. Ndio maana zawadi nzuri unaweza kumpa mtu ambaye unaona hamuendani kwenye mahusiano ni kumwacha. Kumwombea Bwana ambadilishe ni matumizi mabaya ya maombi. Zawadi tu ni kumwacha. Nakwambia ukweli. Ninampenda sana, mkuki unichome maini. Haya, endelea ukuchome maini. Lakini zawadi nzuri kwenye eneo la kujaribiwa ni kumwacha. Tena mwacha aende zake kwa amani, kwa sababu mahusiano yamekuja kwa ajili, inaitwa courtship. Courtship ni kwa ajili ya kuangalia kana kwamba tunaendana. Sasa umeona hatuendani, tunasema kwamba umeenda kununua kiatu sokoni au dukani, kiatu hakikutoshi. Sasa unaanza kukata mguu. Kulikuwa na kichaa mmoja tu kule kwetu ambaye alikuwa anakata mguu eti kiatu kimtoshi. Unaanza kukata vidole, hiki hakinitoshi. Rafiki, hakutoshi, mwache aende, katafute kiatu kingine ambacho ni saizi yako. Kama unanielewa useme amina, haleluya. Leo ni siku ya kufanya maamuzi, nimekwambia. Mungu hawezi kukuamini bila kukujaribu. Utapita kwenye majaribu, na kwenye hayo majaribu kila wakati omba Mungu akuepushe na yale majaribu, akuepushe na vishawishi vyovyote ambavyo adui amekusudia kuviweka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati ambao dunia inaondoa mavazi uliyovishwa. Alivishwa kanzu ndefu, leo amevishwa vazi la utumwa. Mungu nijalie neema, Mungu nijalie uwezo, Mungu nijalie maarifa. Ninaona kuna watu mioyo yao imewaka. Bwana akupe hiyo neema ya kufanya maamuzi. Neno hili liwe limeanguka kwenye udongo mzuri na likazae matunda. Ikiwa Bwana ulikuwa umekwama kuchukua hatua kwenye biashara, kachukue hatua. Kuna mahali ulikwama kuchukua hatua kwenye mambo yanayokuumiza, kachukue hatua. Na jemedari wa vita Yesu Kristo yuko hapa kukusaidia. Sema amen, haleluya. Sema tena amen, haleluya. Kwa hiyo baada unapokuwa kwenye majaribu na umetengwa na watu, kuna mambo ambayo unapaswa kufanya kwenye upweke. Ukiwa kwenye majaribu, watu wa Mungu, utashangaa, utaachwa peke yako. Watu uliowadhaminia hawatakuwa pamoja na wewe, utakuwa mpweke, utakuwa upweke. Sasa unachopaswa kukifanya kwenye kipindi hicho ni kuwa karibu na Mungu ili ubadilishe upweke wako kuwa upekee. Ile upekee wako, upweke wako, watu wamekuacha wote. Ndio wakati ambao unatakiwa utengeneze upekee. Wakati Daudi yuko peke yake mpweke kule polini, anapiga kinanda, anapiga kinanda. Kupiga kwake kinanda kule polini ndo alikuwa anatengeneza upekee wake, anaubadili upweke wake wa kubaki peke yake, anatengeneza upekee wake mpaka inafika mahali anatoka moja kwa moja kutoka porini anakwenda moja kwa moja Ikulu. Kuna baraka ya Mungu ambayo mimi kama mkemia niliita sublimation blessings. Sublimation blessings maana yake, sublimation ni kitu kinabadilika moja kwa moja kutoka kwenye solid bila kuyeyuka kinaenda kwenye gesi. Maana yake nini? Kitu kilikuwa kigumu, tunategemea barafu iyeyuke iwe maji ndio iende kwenye mvuke. Lakini kukiwa na sublimation process, maana yake barafu inabadilika moja kwa moja unakuwa mvuke. Ndivyo ambavyo Mungu anaweza kufanya jambo kutoka chini kabisa mashimoni, ana uwezo wa kukutoa ukajikuta huko mahali pa juu pa kuheshimika. Likawe fungu lako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kumwomba Mungu asubuhi ya leo, Bwana nisaidie. Nimepimwa kwenye mizani, inaonekana nimepungua, naomba unisaidie. Mwambie Mungu akusaidie sawa na hili neno ulilosikia. Mimi sijui ni mavazi gani umevalishwa, mimi sijui pale ambapo Mungu alipokukusudia uishi, huduma ambayo Mungu aliweka ndani yako, picha ambayo unazo ndani yako, je, ndizo unazoziishi leo? Kama kuna namna yoyote umedeviate, uko kwenye mstari mwingine, ndio maana uko hapa leo. Mwambie Bwana anisaidie. Naomba usimame twende mbele za Mungu kwa hizi dakika chache ambazo Bwana ametupa. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nihurumie, mwambie Bwana nijalie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nimepimwa kwenye mizani na nimeonekana nimepungua. Bwana nipe nguvu, Bwana nipe nguvu. Ziko nguvu ambazo Bwana ataziachilia kwa ajili yako, especially kwenye eneo lolote la maisha yako ambalo adui amependa kukujaribu, amependa kukupepeta kama ngano. Anamwambia Petro, Adui ametaka kupepeta kama ngano. Nimekuombea, nimekuombea, nimekuombea asubuhi ya leo mpendwa wangu. Mimi sijui ni wapi ambapo adui ametamani kukupepeta kama ngano, lakini Bwana anataka uombe. Siku yako hii ya leo iwe ya kipekee. Siku yako hii ya leo iwe ya kipekee. Siku yako hii ya leo iwe siku ya historia, iwe siku ya historia. Neno moja tu tena la asubuhi linaweza likabadili maisha yako forever, maisha yako daima yakabadilishwa katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu kwenye maisha yangu. Nimelisikia neno lako na nimetambua ya kwamba sijafanya vizuri. Asubuhi ya leo ninainua macho yangu kwako nikitaka msaada wako katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo nilichelewa kuchukua hatua, asubuhi ya leo ninavaa miguu yenye utayari kwa jina la Yesu kuliendea kusudi la kuumbwa kwangu, kuiendea ndoto yangu katika jina la Yesu. Mimina moyo wako sasa, mimina moyo wako sasa, mimina moyo wako sasa. Kama ni kwenye ugumu wa kufanya maamuzi, kama ni kwenye ugumu wa kuamua, kama ni kwenye ugumu wa kuchukua hatua, kuna hatua unapaswa kuchukua, unasubiri watu wakuchukulia hatua. Oh, chukua maamuzi leo, chukua maamuzi leo, chukua nguvu leo, jivike nguvu leo. Karabasana yendereboka, yendereboka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vifungo, vifungo vya hatima, vifungo vya hatima, vifungo vya hatima, yes, yes, vifungo vya mahusiano yanayokuumiza moyo wako unaumia na hauwezi kufanya maamuzi. Asubuhi ya leo ninatangaza uweza, ninatangaza uweza. Yes, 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 receive that power. Tena asubuhi hii baada ya kutoka hapa ni wakati wako wa kufanya maamuzi katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule mradi, ile biashara ambayo unapaswa kwenda kuifanya na umekuwa na uzito kuiendea, ninatangaza asubuhi ya leo ni asubuhi ya kuiendea, ni asubuhi ya kuiendea, ni asubuhi ya kuiendea, ni wakati wa kuiendea. Receive that power, receive that power kwa jina la Yesu. Yes. Kuna mtu kwenye maisha yako unahitaji kumwendea ukapate ushauri, lakini unaogopa. Hii asubuhi ninaachilia upako wa Bwana, upako wa Mungu. Yule mtu ambaye unadhania ya kwamba ana kitu cha kukusaidia, ana kitu cha kuzungumza na wewe, lakini unaogopa kumwendea, asubuhi ya leo ninaachilia neema, ninaachilia kibali ya kwamba ukienda ukakubariki, ukienda ukakubariki. Kuna neema inaachiliwa, kuna neema inaachiliwa ya kuchukua hatua. Nenda ikachukue hatua, nenda ikachukue hatua. Yes, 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 yes. Yes, sikia, ni msimu wako wa kuheshimiwa na Bwana. It is your time for promotion. It is your time for promotion. Rike Salabai, imeandikwa anayempokea nabii kwa sababu ni nabii atapata thawabu ya nabii. Umenipokea kama mwalimu, kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu, umekuja kusikia neno la Bwana, na hii ndiyo zawadi yako, na hii ndiyo zawadi yako. It is your time for promotion. Huu ni wakati wako wa kuinuliwa, huu ni wakati wako wa kuheshimiwa. Bwana anabadili historia ya maisha yako, anakuvisha vazi, vazi la sifa badala vazi la huzuni, badala vazi la huzuni. Bwana anakuvisha vazi la sifa. Haleluya. Reka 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 yaka reka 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 yaka yeke reka yaka yeka. Kuna watu hujawasiliana nao muda mrefu, kuna watu hujawasiliana nao muda mrefu. Ukisikia ndani kuwasiliana nao, wapigie simu. Ukisikia ndani kuwasiliana nao, wapigie simu. Kuna watu ambao hujawasiliana nao muda mrefu wanakutafuta. I declare in Jesus' mighty name, it is your time for promotion. Ni wakati wako wa promotion, promotion. Be promoted, be promoted. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Ukuwa na kazi, Bwana anakupa kazi. Ukuwa na chochote cha kuingiza kipato, Bwana anaachilia mawazo, mawazo mapya ndani ya moyo wako, mawazo mapya ndani ya nafsi yako. Receive that anointing. Receive hii miezi sita, hii miezi sita, hii miezi sita mpaka mwezi wa 12, ninakutangazia ni mwezi wa promotion yako, ni mwezi wa promotion wako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna barua utapokea, kuna message utapokea. It is time, it is time for promotion. Ni wakati wa kutangazwa, ni wakati wa kuheshimiwa na Bwana.
Yes, huduma yako inakuwa promoted, huduma yako inaheshimishwa, biashara yako inaheshimishwa, ndoa yako heshima, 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 hayo mahusiano, heshima yako inarudi, heshima yako inarudi. Yes, ndio, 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 umelinganishwa na wadogo wako, umelinganishwa na wadogo zako, umeonekana wewe ni wa kawaida, umeonekana wewe haufai, wadogo zako wamekuwa na heshima kuliko wewe. Sikia neno la Bwana. Bwana anataka kukupandisha, Bwana anataka kukupromote. Be promoted, be promoted. Leta heshima yako ya kuzaliwa inarejea, heshima yako ya kuzaliwa inarejea, heshima yako ya kuzaliwa inarejea. Receive, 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 receive. It is your morning. Maandiko yanasema umeamuru mapambazuko yako ni mapambazuko, ni asubuhi ya mapambazuko. Mapambazuko, mapambazuko ni fungu lako, mapambazuko ni fungu lako, mapambazuko ni fungu lako. Ninaachilia mapambazuko, ninaachilia mapambazuko. Kila huduma unayofanya, kila kazi unayofanya kwa mikono yako, natangaza mapambazuko, kukapambazuke, kukapambazuke, kupapambazuke, kutoka one anointing kwenda upako mwingine, kutoka level moja kwenda level nyingine, utoke imani hata imani, utoke nguvu hata nguvu. Ninakutangazia kushinda, ninakutangazia kushinda. Hiyo dhambi imekushika muda mrefu, umekuwa unapambana nayo muda mrefu, lakini asubuhi ya leo ninakutangazia kushinda. Pokea kushinda. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Kwa jina la Yesu. Imezuia baraka zako, imezuia kipaji chako, dhambi hiyo imekurudisha nyuma, lakini asubuhi ya leo nimeiachilia neema, nimekupa nutrients, nimekupa nguvu za kushinda. Pokea kushinda, maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Nimeachilia uweza, nimeachilia uweza, unashinda, maana kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Nakupa kushinda, nakupa kushinda mwanangu, kijana wangu unashinda. Nakatabaya. Wamekusema ya kwamba unafanya vizuri, ya kwamba ni mzuri, lakini kuna dosari wameiona, kuna dosari wameiona. Bwana anataka uisafishe hiyo dosari, anataka kuinue, anataka kupeleke juu sana, lakini dhambi itakuvuta chini. Ni asubuhi ya kuamua, ni asubuhi ya kufanya maamuzi. Fanya maamuzi ndani ya moyo wako, fanya maamuzi ndani ya moyo wako. Riko ya kasama. Yes. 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 That anointing, that anointing, that anointing. Yale ulikuwa huwezi kuyafanya. Asubuhi ya leo ninaachilia wepesi, ninaachilia wepesi, ninaachilia wepesi. Pokea wepesi, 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 wepesi. Yes. Kuna mtu ana haki yako, unaogopa kumwambia, unaogopa kumwendea. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuachilia uweza. Yeyote aliye na haki yako na umekuwa unaogopa kumwendea, asubuhi ya leo ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu, nguvu ya kumwendea, uwezo wa kumwendea, uwezo wa kumwendea. Pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo. Yes. Cheti. Mabadiliko ni fungu lako. Hey. Mabadiliko ni fungu lako. Mabadiliko ni fungu lako. Kuna hatua mpya unaipokea. Kuna hatua mpya unaipokea. Oh, jua linapochomoza limechomoza na baraka zako, limechomoza na baraka zako. Kwa mamlaka jina la Yesu, nimekutangazia promotion, nimekutangazia promotion, nimekutangazia majira mapya na msimu mpya, majira mapya na msimu mpya. Ndio maana ulikuwa hutegemei kuja, leo umekuja kwa sababu Bwana amekusudia kukutangazia msimu mpya. Pokea kwa mamlaka jina la Yesu. Na yatia muhuri maneno haya yote yamekwisha kuwa katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Pokea mbaraka wa Bwana asubuhi ya leo. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu. Karibu kiongozi.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Yandarabakoteleba Reka pasakarabayandara Rekutabayandara baba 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 satarabo Rekontere masakata Rikatabash
Sitabaki nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama
Yakoromasaka Rikapandarabasekere
nilivyo.
Kurabazada Riboka Rebonde Rebasaka Rekondo Robokuraba Rekondo Robosakaya